Hii michezo ya kuview once sipendi. Ananitumia view once. View once, kitu yenye nafaa ni view twice, thrice, thrice. Every night nafaa ni na view. Yeye anatuma view once. Sipendi hiyo mchezo.
Mapenzi, mm. Mapenzi, mm. Guys, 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 umesikia nini? Yeye Obinna hataki mambo ya kuview once, anataka view thrice, a view twice, thrice, mpaka nne, tano, sita, hataki kitu ya kuview once. Ah, hii inamjamisha mbaya sana. So, welcome back again to this beautiful channel. If you're new here, like, subscribe. Remember to turn on the notification bell for more videos so that at any moment I get to post a video, YouTube will notify you. To my returning subscribers, thank you so much for the support. My returning subscribers, karibuni sana. Feel at home. This is a home of positivity and good vibes. Najua nyinyi mnapenda ma good vibes. Na, hey, yeah, that's why I'm here. I got you guys. So, road to 10K subscribers. Asanteni sana for 7K subscribers. Finally, we did it. Finally, we did it. And it's all because of your support. Kama si nyinyi singekuwa hapa, guys. Thank you so much. So guys, umeona kwa clip nimewapostia. Acha nikwambie. Yaani ile time watu wamekaa hivi wakafeel like watu wamekosana ndo wanaenda wanafanya kitu. Najua hiyo video si ya sahi. But you saw what Obinna did. You saw what alifanya. I reacted to that ka clip. Akasema yeye hataki mambo ya kuview once. Hataki mambo ya kuview once. Mliona the way alikuwa amejam vibaya sana. Bebii, usifail mtu wetu, usifail Obinna kabisa. Because you know, anakupenda sana na wewe najua unampenda. Kumbukeni zile enzi mlikuwa mna create videos and all that. And that time watu walikuwa like, oh, walikosana nini nini nini. Hawa watu hawataikosana. Na ushai guys, sijui kama ushaijua kitu inafanyanga watu waseme hawa watu ati walikosana nini. Kitu ya kwanza wanaangalianga like, unajua kuna kuangana hapa, kuna two parties. Kuna mtu anachukia Obinna, kuna mwingine anachukia Bebii. Unapata mtu anachukia Obinna but anapenda Bebii, you see? Na kuna watu wanawapenda wote. So watu wote hawawezi, lazima kutakuwa na ile hate kidogo. Kitu ya kwanza on Obinna side, watu wengi humchukia like cause kitu ya kwanza vile ana take care of his kids. Remember Obinna watoto wote si wake. Kuna watoto wenye ameadopt na analea wale watoto kama wake. Na pale nje kuna mbaba tu ako nje aliacha tu wake mmoja tu, mmoja. Obinna ako na wake wanne na ameadopt wengine na anawalea vizuri. Sasa hiyo kitu inafanya watu wengi wakuwe na ile wivu, sijui ni wivu ama tuite nini. You see? Haya, si mlionanga hata last year, was it last year but one, there was a guy mwenye alijitokeza pale and was like, "Obinna, go delete your YouTube channels, sijui upe watu wengine nafasi," and I was like, yo, hizo ni kazi yake ya mkono amefanya. Si ati ni tickets ati tutanunua, atanunua 10 amalizie watu wengine ama 20, hapana. Hata wewe uko na right ya hata fungua hata channels 20. Hakuna mtu atakuuliza. Hakuna. So unapata Obinna ana face a lot of hate because ya vile yeye anajituma, vile analea watoto wake. Like tukuje side ya Bebii. Hii Bebii upatana na hate mingi cause you see ameingia kwa hii industry juzi, ndio hiyo amepaa huku juu, ndio hiyo kampuni kubwa kubwa zinamuita. So mtu ako pale nje ameishi kutafuta job for the last 5 years, ana feel like hapana, hiki kisichana kinaringia nani? Hivyo ndo kuko guys, hivyo ndo kuko. Mtu akiona unaendelea, akiona God anaku elevate, anaanza kukutusi because ana feel wewe ni threat kwake. Amesahau hiyo ni kazi ya Mungu na amesahau Mungu ndiye anapeana hizo kazi. Bila God guys, tuseme tu kweli, bila God hakuna mahali utaenda. Hata ung'ang'ane aje, bado utabaki pale. Lazima Mungu akuwe mbele yako, lazima God akuongoze. Na pia wamama wengine kitu inafanyanga washinda wakitusi dem wa Facebook. Some of them feel like ati Bebii wale macrush ya Obinna, pale nje kuna watu wana crush ya Obinna, yeah. Na juu Bebii na Obinna walishai work pamoja na they are good friends mpaka leo. Watu wana feel like, nitaka kufikia Obinna, hapa kuna mtu anaitwa Bebii, utasikia watu wakisema, "Oh, this Bebii and Obinna sijui ameenda wapi." So watu wana feel like Bebii amekuwa nini? Amekuwa like kizuizi kwao kufikia ule Obinna. Wamesahau kati yao hakuna mapenzi. They are good friends. Watu kitu iko ndani yao ni they are best friends. Watu wanaanza kutusi ule msichana. By the way, watu wengi hutusi Bebii juu ya hiyo. Siku kuna mtu alishai kuja akasema that ati wewe unajilazimishanga kwa Obinna, weka kando watu wenye tutamtaka tumchukue. Kwani mnamchukua mkiwa wangapi? Hata akipenda atapenda mmoja tu. Hizo ndo vitu watu wengi huchukia. Kila mtu anachukia mtu Na sababu zake. Kuna mtu anamchukia kwa ana feel like, Bebii, hata ukitaka kufikia Obinna uta make it. Bebii hakuna kitu amezuia. I feel like you want this guy, just go for him. Mfikie. Wachane na Bebii. Haya, wamama wengine feel like, kasichana kadogo kamekuja juzi, sahi kako na kazi, ndio hizo makampuni zinakaita. Yeah. Hajakaa chini zimuite. Ameng'ang'ana, ametia bidii, amework hard. Brand yake imekuwa clean. Huwezi kuwa brand yako ni chafu and then una expect brands kubwa kubwa huku zinakuita kazi. Hapana. Kitu ya kwanza, brand before iko approach, kampuni before iko approach the brand, before kampuni iko approach, lazima zinapitia you profile yako. Zikipata vitu chafu chafu, wana cancel. Yes. So Bebii success yake tu ijakuja tu hivi at once. Ameng'ang'ana, ametusiwa mpaka amefanya Obinna wa terminate weekly show cause Obinna, hata ukikuwa na rafiki yako kuna ile kitu anaweza pitia ndio feel like hapana, rafiki yangu hawezi pitia hii kitu juu ya hii, we can do away with this. So Obinna akaterminate the show because the trolls were too much, yani zilikuwa tu zimekuwa mingi, the girl hakuwa anaweza kuzi handle, then Obinna aka just terminate the show. That is love, that is love. Sasa utaipata mtu mwenye ako there for you, ile time uko na shida ako na solution. Just keep that person. Keep huyo mtu. Kaa na huyo mtu, usiwahi mwachilia. Na during that time ya weekly show vile ilisimamishwa, watu wengi waliongea vitu mingi sana. Vitu mingi sana. Mara Obinna alikuwa anatumia Bebii. Sasa ameshamtumia, amepata kitu alikuwa anataka, amemdump. Bebii ni kiburi ilifanya wawachane na weekly show, ile yeye ndo alileta kiburi. Sijui oh, Bebii ndo alidisrespect Obinna. Sijui oh, Obinna alikuwa na date na huyu, sasa ameshamalizana yeye, amemwacha na yeye. We, vitu zilisemwa. But at the end of the day, Bebii alikuja akasema that unless mimi ama Obinna akuja aseme hii tulikosana juu ya hii, hakuna mtu anafaa kuja kusema ati vitu hakuna, vitu za uongo, rumors na ana evidence. That is what Bebii said. Na ni kweli. Sasa mtu anatoka kule, oh, Bebii alikuwa na kiburi gani? Guys, guys. Tuache tu kubambia vitu. But what I know, these two people love each other. These people, two people care for each other. Yani they live like a brother and a sister. Mpaka wazazi on the both side wanawapenda. Si Bebii alienda kwa Obinna akapikiwa sijui nini, Obinna akaenda kwa kina Bebii sijui akapikiwa nini, si mtasikia wakisema. Kwani mimi tu ndio kila saa niwaambia, hata nyinyi mkumbuke, I hope mnakumbuka. Hamjasahau. Akapikiwa sijui nini nini. That is love. Wanapendana. Lakini pia Obinna hataki hizo mambo za kuview once, okay? So make sure you subscribe, like, share and comment. Hizo ni memories zenye tuna. Hey, si warudi tu haki. Hebu kwa comment section mniambia kama mnaweza taka watu wakuje pamoja, maybe waanze show yao wakiwa watu wawili vile alikuwa ameanzisha weekly show. Let me know in the comment section because I know you. Hamwezi niangusha. Kama kwa TikTok wanasema ya warudi warudi. Najua pia nyinyi kuna kitu mnataka. So let me know what you think and subscribe, like, share and comment. Bye.